Na baada ya kupata viongozi wapya hivi karibuni, chama cha waamuzi mpira wa miguu nchini Frati kimekuja na mikakati ya kujiimarisha na kuondokana na dhana ile inayogeuka kuwa baadhi ya waamuzi wamekuwa wakikiuka kanuni na kuharibu mechi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Frati Joseph Mapunda amesema kuwa moja ya vipaumbele ambavyo wameamua kuanza navyo kwa ajili ya kuboresha zaidi, wameamua kusimamisha kwa sasa kozi zote kwa waamuzi wapya ambazo zilipaswa kufanyika hivi karibuni, pamoja na kuwakumbusha makatibu wote wa Frati wa mikoa yote Tanzania juu ya majukumu yao ili kuwa na waamuzi wenye nidhamu na wanaofuata sheria za soka. Mapunda amesema kuwa katika mikakati yao waliokuja nayo ni pamoja na kukemea na kupambana na rushwa kwa waamuzi wakijitokeza hadharani kueleza kwa kushirikiana na TFF na TAKUKURU ili kukomesha tabia za rushwa.
Mikoa yote ifanye lile darasa la kudurusu sheria za mpira wa miguu wanapokutana kila siku, muda tutajipangia wenyewe, na kwa kazi zetu zilivyo, tutaona taratibu zetu kupata taarifa, pengine kupita kuona kama inafanyika, kupata taarifa kupitia katibu, kuona haya mambo maagizo haya yanatekelezeka.
Aidha, Mapunda ameeleza kuwa wamejipanga kushirikiana na waamuzi wote kwa ajili ya kuboresha zaidi mawasiliano kwa ngazi zote kwa wanachama wake pamoja na kusisitiza maadili ndani ya viongozi kwa wanachama wao. Nikiripoti michezo ni mimi Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Emmanuel.